Dulla Mbabe na Felix Mwamaso walianza kwa kasi pambano hilo, kila mmoja akitaka kumaliza kazi mapema. Felix alianza kupotea katika raundi ya kwanza, raundi ya pili hali ikawa mbaya kwake, na katika raundi ya tatu akazidiwa zaidi, ndipo kocha wake akatupa taulo ulingoni.
Stori yangu mnaijua, nishapiga mabondia ndani ya nchi, nishapiga mabondia nje ya nchi. Mimi ni bondia mkali, umeona bwana. Ila namuomba tu kakaangu, ndugu yangu, bondia mwenzangu Francis Cheka, kwa nini anakimbia? Hizi ngumi tu. Hajasoma, mimi sijasoma. Tumeamua tupigane. Namkaribisha kakangu tumalize ubishi.
Mashabiki wake nao full kuchonga.
Ushindi mkubwa sana. Tumewakilisha Tanzania. Na huyo ndio bondia aliyobakia Tanzania. Aliyobakia tunamtaka Cheka aje. Tumalizane naye.
Sisi kawaida yetu kumgonga mtu raundi ya pili ya kwanza ni kitu cha kawaida kwetu. Kwa sababu si bondia yetu tunamwamini. Sisi sasa hivi tunataka tunamtaka Cheka. Kukimbia kimbia sisi hatutaki mchezo ngumi kukimbia. Bondia anajiamini, Pasaka tupigane naye. Sisi hatumuogopi, sisi tuna nini? Tunagonga ngumi.
Kuhusu maombi ya Dulla Mbabe kumtaka Francis Cheka,
na kwamba pambano hili litatokea. Ninavyozungumza hii jana kwa siku ya Jumatatu tuliweza kukaa chini na bondia Francis Cheka pamoja na management yake. Mazungumzo yanaendelea kwamba na tarehe imepangwa tayari, lakini wao wamesema kwenye timu yao watarudi kutoa jibu kwamba wameconfirm tarehe hiyo tulioipanga sisi, wamekubaliana nayo.
Katika pambano la utangulizi ilishuhudiwa Muhenga Mada Maugo akimtandika Jacob Maganga.
Nimempiga mbwa. Ukae ukijua kwamba huyu mvuta bangi ameongea sana. Ukae ukijua kwamba yeye alimwahidi mganga wake kutoka Tanga, akimpiga anaenda kuvunja tunguri akishindwa. Kwa maana hiyo nataka niwaambie mganga wake aliyetoka naye Tanga aende akavunje tunguri.
Tuseme ndo Mada Maugo amerudi ama?
Ya, nataka kuambia Watanzania kwamba sasa hivi ndo nimerudi kwenye ulingo. Hapa katikati nilikuwa ni mtu wa mademu, mtu wa starehe, lakini sasa hivi nimeacha chini ya kocha wangu mke wangu na chini ya kocha wangu Mbaruku Heri. Najua nitafanya vizuri. Mtu yoyote atakayejitokeza kuanzia hivi sasa ni kipigo.
Mimi naomba nipe damu changa wenzangu, anisipe mababu kama wale, kutokana na nini? Hawana uwezo, afu mimi naweza. Nadhani kazi mmeiona. Alafu chengineo yani kaanguka zaidi ya mara tatu, sijui mara nne, anatambaa kama mtoto. Na kila raundi mtu akianguka anakatwa pointi. Mchezo wa mwisho anakumbatia kumbatia.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.